Lakini umeonyesha kitendo hapo kuonyesha uwezo wako wa kuendesha gari. Hongera sana.
Asante sana.
Mafunzo uliyapata wapi?
Mafunzo unajua tunaanzia VETA ndugu yangu. Tunaanzia VETA pale unajifunza namna ya kuendesha gari, lakini pia tumeifanya kazi ya uendeshaji kwa muda mrefu. Unajua kabla hatujafika hizi nafasi kuna kazi zingine zilikuwa zinaendelea. Lakini nina furaha kuliko unavyofikiri.
Ndio. Umeridhishwa na magari hayo baada ya kukarabatiwa? Yako vizuri?
Sana sana sana. Kwanza nimeridhika tu, achilia mbali muonekano. Magari haya yalikuja ni ya kusukuma, yani ilibidi unatafuta crane ya kubeba kuingiza kwenye gari nyingine. Hata kupiga starter kwa sehemu ya kupiga starter. Sasa ukipata nafasi ya leo kuiona magari haya yanatembea na unayaendesha, unazunguka na unafanya huduma zote, ikiwa pamoja na kuambia raia waliokaa barabarani wapishe kwa kutumia gari hili ambao hapa hata mwanzo alikuwa na mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa kiwango ambacho tuwe kumshukuru Mungu tu anayetupa uwezo na nguvu na wadau wa kutunga mkono hatimaye kufanya kazi hii kwa uaminifu.
Baada ya magari, nini kinafuata kwenye jeshi la polisi?
Hakuna vitu vingi sana. Moja ambayo liko mbioni sasa hivi ni kwamba tunataka mtu yeyote akikamatwa polisi kuwepo na kompyuta ambayo ita centralize. Manake kila taarifa ya vituo vya polisi mkoa wa Dar es Salaam itakuwa inaonekana kwenye vituo vyote. Hakuna sababu ya kwenda kwenye kituo cha polisi fulani unamtafuta ndugu yako ujue ameenda kituo gani cha polisi.
Na mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Lakini haitoshi, tunaweka utaratibu ambao tutatrack hata kama ni kesi yako iko mahakamani, nani inspector anayefuatilia, na kama inafuatiliwa imefikiwa kwenye hukumu gani. Tuachane na hii story zingine za kunyuma na wananchi kubaki kulalamika kwamba wanabambikiwa kesi. Maana tutatoka kwenye mfumo, tutaenda kwenye mfumo wa kitaalamu zaidi utakaofanya Dar es Salaam kuendelea kuwa ya kisasa. Baada ya kumkuta counter pala pale CIO, kumkuta polisi yuko na daftari pale, hutalikuta tena. Baada ya muda mfupi utakuta kuna kompyuta tupu. Na kila kinachoendelea kwenye mkoa mimi nitakuwa napata taarifa, matukio mangapi yametokea ya watoto, ya watu wazima, ya uvamizi, makosa barabarani, na itatusaidia kujua wapi kuna tatizo kubwa na mkakati gani tufanye kuliondoa hilo tatizo.
Sekta nyingine ambayo utaigusa ni ipi?
Tuko kwenye kampeni sasa hivi ya ujenzi wa ofisi za walimu. Tunataka tuhakikishe walimu wana mazingira mazuri, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa moyo wao na utumishi wao uliotukuka. Matokeo yaliyotoka ya darasa la saba kuongoza kwa mkoa wa Dar es Salaam ni dalili tosha kwamba walimu wako tayari kuifanya kazi nzuri. Mimi nilipopata matokeo ya mwaka jana kwamba tumefanya vibaya na tukawa wanne kitaifa katika mkoa, niliamua kukaa na walimu na kuona changamoto zao ni zipi. Walinieleza yako yale ya kiutendaji tunafanya kazi kwa mujibu wa kiutendaji, lakini yapo ya kimazingira ikiwa pamoja na ofisi ambayo tunaendelea nao kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi za walimu, lakini yako mambo mengine ya uwajibikaji wa kinidhamu ambayo tumezipa mamlaka za kinidhamu kushughulika na mambo hayo. Lakini matokeo yaliyotoka jana yanatupa picha ya kwamba walimu wako tayari. Kazi yetu kama serikali kuendelea kuboresha mazingira yao, na niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wa mikoa mingine mbalimbali ya sekta ya elimu, sababu Dar es Salaam tunabeba watoto wengi sana, makabila yote yako pale, hakuna mtu ambaye hajawakilishwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe tu tuendelee kuunga mkono jitihada za ujenzi wa ofisi za walimu, tuboreshe mazingira ya walimu ili tupate matokeo chanya ambayo tunapigania usiku na mchana.
Asante sana.
Tuambie wito wako nini kwa askari ambao watatumia magari haya katika mafunzo?
Lengo la kuongeza vifaa na kuboresha miundombinu ya jeshi la polisi ni kumhudumia mwananchi. Magari haya si kwa ajili ya ufahari, ni kwa ajili ya kumhudumia mwananchi. Mwananchi atakapohitaji huduma wafike kwa wakati. Kwa mimi naomba tu jeshi la polisi ambao nina imani nao kubwa ya kwamba watumie magari haya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Isiwepo pahala mwananchi anahitaji huduma ukamwambia hatuna gari. Magari nimewapa haya hapa. Sasa magari ambayo kwa nimeyafufua. Lengo liwahudumia wananchi. Kwa hiyo naomba sana kuhakikisha kwamba wanawafikia wananchi katika kila kona ya Tanzania, Dar es Salaam, na kuhakikisha kwamba amani, utulivu na mshikamano vinatawala ili tufikie malengo ya kuwa jiji la kibiashara.
Ni kusema kwamba sasa uhalifu umekwisha Dar es Salaam.
Hii ni salamu tosha kwa vibaka, majambazi na wahalifu wote. Kazi inaendelea kufanyika, lakini kwa kuongeza nguvu ya namna hii, kwa kuongeza morali ya jeshi la polisi na imani kabisa vibaka na wezi huko waliko na majambazi salamu wamezipata. Na kama umeona magari yalivyo, magari haya ni kwa ajili ya operation, sio magari yale yanayoenda kwa ajili ya kukubeba, yatakushughulikia huko huko.
Asante sana. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tukijaribu kumaliza naye mazungumzo hapa. Ni magari kwa ajili ya operation, si kwa ajili ya kukubeba. Watamalizana na wewe huko huko, nafikiri utabebwa na gari jingine ambalo lipo kwa ajili ya namna nyingine. Basi alikuwa ni matangazo ya moja kwa moja, tukio hili ambalo limetokea hapa katika viwanja vya Field Force katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo magari 14 na la moja linafuata atakuwa magari 15 yatarejea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya utendaji kazi katika jeshi la polisi wa mkoa ule wa Dar es Salaam. Kati ya magari 26 haya ndio yamefanikiwa kupona, kwa sababu mengine yameshindwa kabisa kwa uchakavu wake.
Naona wanatoa shukrani pale afande Awadhi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Benedict Mambosasa. Ninayoongea ni kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Haji ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Kazi yangu nilopewa ni ya kutoa neno la shukurani kwa niaba ya afande kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Na katika shukrani zangu nitaanza kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa mapokezi ya mkoa wake katika uwepo wetu sisi wote ambao tumetoka Dar es Salaam na katika kufanikisha shughuli hii katika mkoa wake katika hali ya amani na utulivu. Na vile vile niendelee kumshukuru, mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa washiriki wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo